Sheria ya Bunge ya mwaka 2017 ilipitisha sheria ya msaada wa kisheria, na moja ya mambo mengine yanaelekeza ni wasaidizi wa kisheria kupewa mafunzo. Kwa sisi kama taasisi ya mafunzo ya wanasheria kwa vitendo, The Law School of Tanzania, tunatarajia kuanzisha mafunzo kwa ngazi ya cheti ya mafunzo ya wasaidizi wa kisheria paralegals. Na nasema hivyo, kozi itaanza mwaka huu 2022 Septemba, kwa sababu tayari tumeshapata usajili kutoka NACTE. Kama unavyofahamu, NACTE inasimamia mafunzo ya cheti, diploma na kuna baadhi ya vyuo wanatoa na degree. Kwa hiyo tumeshapata usajili na tayari tumeshajipanga. Kwa hiyo kuanzia mwaka huu Septemba tutaanza kupokea wanafunzi wa kwanza. Na ili mwanafunzi aweze kuingia kwenye kozi anapaswa kuwa na angalau amefaulu masomo 4 kwa alama D kwenye matokeo yake ya kidato cha 4. Huko nyuma, baada ya hii sheria ya msaada wa huduma za kisheria kupitishwa na Bunge, Wizara ya Katiba na Sheria ilitupa kazi sisi kama Law School kutoa mafunzo kwa wale watoa msaada wa kisheria ambao tayari walikuwa wanafanya ile kazi ya kutoa msaada wa kisheria. Kwa hiyo tulishawapa mafunzo ya muda mfupi, tumemaliza, tukaona iko haja ya sisi kuanzisha hiyo kozi. Ninapozungumzia mafunzo ya watoa msaada wa kisheria paralegals, sio kwamba hawakuwepo, wapo, na kazi yao kubwa, wao hawaingii mahakamani na wao sio wanasheria, isipokuwa wanatoa msaada kwa jamii kule vijijini, sehemu ambako hata kumpata mwanasheria au wakili inakuwa kazi. Yeye anatoa mwongozo. Kwa mfano, pale kijijini au eneo analoishi kumetokea labda mzee wa familia amefariki au mama amefariki. Sasa yeye anaweza kwenda pale akawashauri kwamba ili mgawanyo wa mali ufanyike vizuri na kwa haki bila kumnyima haki mwingine kwenye familia. Basi anaweza akawapa mwongozo, kwa mfano labda kuandaa muhtasari wa kikao cha familia kwamba wanatakiwa wachague msimamizi wa mirathi na baada hapo waende mahakama ya mwanzo kufungua kesi ya mirathi. Yeye kazi yake kubwa inakuwa ni kutoa mwongozo wa kisheria kwamba kwa jambo hili kitu hiki na hiki na hiki kinabidi kifanyike.